Zabibu inayopatikana hapa Dodoma kwa hali ya hewa tulionayo, nataka niwaambie ni bahati kubwa, kwa sababu hali ya hewa ya Dodoma haiko tena kwenye maeneo yote yanayojaribu kulima alizeti, zabibu. Kwa sababu zabibu ya Dodoma kwanza ni nzuri kwa kinywaji, na zabibu ya Dodoma ina harufu inamfanya mnywaji kufurahia kinywaji anapokunywa. Nzuri nzuri kabisa. Pata zabibu, weka, chukua zile wine ya Dodoma hapa na ile ya nani hiyo hapa, fungua vizibo, alafu upate manukishi yake, utakimbilia Dodoma. Dodoma oye! Tunaposema haya sio kwamba tunapamba, ndio ukweli, na zabibu yetu ina thamani kubwa. Na bahati nyingine, mkoa huu zabibu yetu tunaizalisha mara mbili kwa mwaka, faida tupu. Wana Dodoma na Watanzania wote wanaotaka kulima zabibu ili wapate faida waje Dodoma kuilima zabibu hapa Dodoma. Tumeamua na tulishafanya kikao cha wadau wa zao hili na tukafanya maamuzi mbalimbali. Ziara yangu hii inaendeleza ziara zinazokuja kukagua mwenendo wa kilimo cha zabibu. Tumepita mashamba mengi na nikitoka hapa naenda Bihawana, lazima nikaone kilimo upande ule kikoje, na nitakuwa na ziara nyingi za kwenye mashamba ya wanaushirika, lakini shamba la mtu mmoja mmoja, kuona hatua inayofikiwa. Lazima tuwatie moyo na watumishi wenzangu wa serikali, ili mradi serikali imeshaamua kusimamia kilimo, lazima kila mmoja awe makini na asimamie kilimo. Huko nyuma tulishaagiza pale halmashauri maafisa kilimo wote waondoke waende vijijini kwenye mashamba. Narudia tena Chamwino, kama kuna maafisa kilimo wamebaki humo halmashauri pale Chamwino wamejaa humo, waondoke waende vijijini, wabaki wawili tu pale, afisa kilimo mmoja na afisa wa bustani mmoja.
Huyu ni shirika, ni ushirika. Basi kuanzia sasa afisa ushirika uje ukae na ushirika huu na wakulima, mtengeneze haya mahesabu ili mkulima yule anufaike. Mbona hela anayopoteza? Na kule walisemaje hawana hela kuchimbia kisima? Hela si ipo hapa. Mkulima sanalipwa mbegu kilo 3 shilingi 3,800. Kumbe ukisaga unapata lita 2 za mchuzi. Lita 1 2,500, lita 2 5,000. 5,000 toa 3,000 na mia ngapi? 3,600. 1,400 iko wapi? Ushirika oye!
Tulikaa hapa tukakubaliana kuanza safari ya kufukua shamba hili. Taarifa za awali zilitukatisha tamaa, tukaona hili jambo haliwezi kufufulika, lakini tulipokaa na wakulima chini ya mti na kuelewana namna ya kuifanya hii kazi, leo tumefika katika hii hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliyoanza nayo ilikuwa ni kufukua visima vitatu. Tulipofukua visima vitatu kwa ajili ya kujaza maji katika bwawa hili na kurevive mfumo wa pampu, halmashauri ilishiriki, na mimi niwashukuru sana, nashukuru aliyekuwa mkuu wa wilaya hapa, lakini spirit hiyo imeendelezwa na mkuu wa wilaya mpya.